Yeah, kashasema nishakataa hii hapo. Mabibi na mabwana, huyu hapa ni Paul Samueli, mmoja kati ya washikaji zangu ambaye ameamua kujitafuta kwa namna ya pekee kabisa. Unaweza kuwa umeshakutana naye. Nipe biti baba, nipe biti bora nibania na mimi, inakuwaje kuwaje wana washatumisi au sio bana? Huyu anaitwa Paul Samueli, ni mmoja kati ya washikaji zangu ambao anafanya vizuri sana na ni mmoja kati ya washikaji ambao anazingatia sana fursa. Juzi kati bwana, mimi nimebahatika kuzunguka na mheshimiwa waziri wa vijana, tulikuwa tunaenda kufanya coverage, kuongea na wana nini, au sio bana? Moja kati ya speech zake alisema, sasa Kisu nenda kafanye fanye mambo pale ili tujipate quality nzuri. Yeah. Moja kati ya speech yake moja, mheshimiwa waziri, ambayo ina trend pia hadi sasa hivi mitandaoni, alisema kwamba sometime fursa ni kama lifti, au sio bana? Inabidi mbona kama sikusikii mzee, twende hapo hapo hapo, bado sijamsikia huyu bwana. Hii ya ngapi?
Yeah.
Hapo sawa. Yeah, akasema bwana, riziki ama fursa ni kama lifti. Lifti unatakiwa umejiandaa na uwe barabarani, au sio bana?
Yeah, kabisa kabisa.
Yani kwamba mtu anayepita na gari akukute barabarani unapiga mkono.
Akupe lift.
Sio lift yetu nataka lift afu umekaa maskani, umekaa ndani getu na kwa uongo.
Uongo.
Na hiyo ndio naifananisha hiyo speech yake na wewe ambacho unachokifanya, umetafuta spika yako, au sio bana, pamoja na matatizo au changamoto zilizokuwa nazo kaona sio kweli au vipi, ukaingia zako street ukapiga ya kwanza watu wakaipokea kimtindo, ukapiga ya pili watu wakaipokea kimtindo, ukapiga ya tatu, ya nne, ukaenda kuchomeka kwa dada Nandi pale, alafu ndio ikawa safari moja kwa moja.
Yeah. Mm. Mm. So kweli. Yeah.
Ndio maana leo tuko hapa, sio eh?
Yeah, kabisa.
Bana, mimi nafurahi sana kukuona na nafurahi jitihada zako,
Ya, hata mimi nashukuru sana hata hivyo ni hizi ndo sehemu ambazo nilikuwa nataka nifike yani.
au vipi? Ndio ushafika sasa.
Kona ya nafurahi sana.
Yani dunia sio choyo, dunia chochote unachokitaka inakupatia, yani ni wewe tu, au vipi eh?
Yeah, kabisa.
Yako imekata hivi, unabidi ufanye mchakato basi uirop kabisa, yani isiwe inaisha, si ndio? DJ Kisi Star, where you are, au vipi eh? Mimi nimefurahi kukutana na wewe na mimi ni mshabiki wako mkubwa sana.
Yeah, asante. Oh, sawa, asante sana.
Yeah, mimi ni mshabiki wako mkubwa, nimejaribu kuwa nakufuatilia. Mara mwisho nilikuwa nakufuatilia wewe, nadhani nilikuwa niko mkoa, au sio bana?
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kaja kuona dogo kama anafanya kitu kizuri, lakini kilichonivutia zaidi ni kwamba una changamoto, una matatizo ya miguu, sio?
Mm. Yeah. Mm, kabisa.
Lakini haujatumia hicho kigezo cha kutiatia huruma yani.
Kama yani hiyo sipendi sana hiyo yani.
Tutafika kote huko.
Sawa sawa.
Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Paul Samuel ni nani?
Paul Samuel kijana fulani tu hivi mtumishi wa Mungu anamwimbia Mungu. Ya ana kipaji amepewa na Mungu hivyo.
Okay.
Mm.
Anamwimbia Mungu katika staili gani?
Gospel na anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, kumrudishia utukufu. Ya yani kuwakumbusha watu kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ya. Mm.
Okay, sawa. Mimi kwanza nimefurahi kuona talenti yako.
So,
Hiyo imetokana na nini? Watu wengi wanajifunza mziki makanisani, au sio?
yeah, okay. Mm.
Watu wengi wanajifunza miziki kulingana na kama chain, babu alikuwa mjomba nani hivyo.
Yeah.
Wewe historia yako iko vipi?
Yeah.
Imekaaje?
Kwa mimi nadhani tofauti. Kwa sababu mimi nyumbani hamna mwimbaji kabisa ni ameimprove hicho kitu. Ni wanapenda tu lakini hamna ambaye ameimprove kama mimi. Kwa mimi nadhani ni zawadi tu Mungu amenipa nyumbani kwetu Mwanza.
Nyumbani ni wapi? Mwanza.
Yeah.
Mwanza tumepiga vijana platform bale baba. Yeah. Mwanza sehemu gani mzee wangu?
Mwanza Sengerema Buchosa ndani ndani.
Buchosa huko au kwa kina Kishigongo huko eh.
Mm. Yeah, mbunge wangu yule.
Ndio maana unapambana sana.
Yeah.
Sawa sawa. Umesema kwamba mziki wewe ni kama bahati tu.
Yeah, ni zawadi.
Safari yako ya kutoka Buchosa hadi kuja huku na ukaamua maamuzi, kwa nini usinge?
Mm.
Unajua, let's say watu wakimuona Paul hivi, cha kwanza utamuonea huruma because yeye ni mlemavu wa miguu, si ndio?
Yeah. Yes. Sawa kabisa. Kabisa.
Lakini una kipaji.
Mm.
Kwa nini usingetumia hiyo engo yako ya ulemavu kupata hicho unachokitaka?
Mm.
Yaani ukaenda kulialia makanisani huko au wapi, ukaamua uchukue speaker uende zako mtaani.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa haikuwa hivyo na kwa nini imekuwa hivyo?
Yeah. Sasa ninachoshukuru mimi Mungu alinipa moyo wa kujiamini. Alinipa hali ya kujiamini na baada ya kugundua tu na kitu nikasema hiki ndio Mungu amepanga niishi nacho. Kwa mimi nilianza kujua kipaji changu tangu nasoma kwenye vikundi ya UKWATA na nini masehemu makanisani, nikiimba watu wanapenda, wanaambia bwana kuna kitu hapo, hebu kifanye kiwe kikubwa.
Kwa kuanzia huko nikawa nafanya, ila sikupataga nafasi kubwa ya kuonyesha kitu changu. Kwa hiyo nitokaga Mwanza, maana mimi nimesoma huku Dar es Salaam kuanzia la kwanza hadi form 4.
Ah, okay.
Ya, kwa nilivyorudi nyumbani sielewi, ikabidi ngoja nirudi tu Dar es Salaam kujitafuta.
Ah, kwa hiyo ulikuwa mwenyeji sasa huko.
Ya, ila sio mwenyeji sana kwa sababu nilikuwa nasoma boarding. Kwa hiyo ilikuwa tutoki.
Ah, okay. Ah, sasa.
Ya, mimi nilipataga neema ya kufadhiliwa na mfadhili.
Mm.
Kipindi nazaliwa alikuwa mamangu akinipeleka hospitali, yule mfadhili kumbe alikuwa ananifuatilia.
Mm. Mm.
Nilipofikisha umri wa kusoma akanifuata nyumbani akaniambia nataka nimsomeshe. Kwa ndo akanileta huko.
Ah, kwa hiyo ni tatizo ambao umezaliwa nalo hilo.
Ya, nimezaliwa nalo.
Ah, safi sana.
Ya.
Noma sana mwanangu Paul.
Sawa sawa.
Nimeona pia kila kazi unazozifanya watu wanazipokea kwa ukubwa.
Ya.
Au vipi? Ni msanii gani wa kwanza kuanza ku appreciate?
Nashukuru Mungu.
Watu wengi wamekujua baada ya Nandy kukufanyia yale.
Oh, ya, Nandy ujue mtu mkubwa ndo maana.
Si ndio? Huko tutafika huko.
Ya.
Lakini ni wasanii gani ambao before ya Nandy walishawahi kufuata, wakaona unachokifanya, wakatamani wakuvusha kutoka hapo ulipokuwa kwenda sehemu nyingine?
Sawa. Sasa kabla Nandy kuna watu walikuja. Mara ya kwanza kabisa alikuja Rehema Simfukwe.
Dadangu.
Dada Rehema Simfukwe. Alikuja pale na aliona baada ya kuimba wimbo wake nimeutendea haki, yani alibarikiwa sana, akasema nataka kufanya kitu kwa Rukia. Kaja pale na zawadi, sadaka nyingi tu za kutosha. Ya, alianzaga huyo, akaja pia Brother Stewart Mwakasege ambaye nimeshirikiana naye ndo akaja pia Nandy.
Okay. Kwa hiyo ni hao watatu.
Ya, wakubwa ni hao watatu, ila kuna wengine tu watu binafsi wanakuja kunisalimia hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Na wewe umeridhika na yale mazingira ambayo watu wanakukuta nayo?
Yaani pale sasa, pale kuna historia yangu kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo naridhika na nafurahi kwa sababu pale ndo panifanya nijulikane, pale ndo panifanya niende hatua fulani, kwa sababu mimi nilipofika tu Dar es Salaam kwa ajili ya kujitafuta sasa, nilifikia nje pale stand.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nalala pale pale, naamkia pale pale, sijui nafanyeje. Kwa hiyo pale napaheshimu sana, naridhika.
Mm. Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo future yake sasa mbele baada mkutano na kina Rehema Simfukwe, sasa hivi mnajuana kina Stewart mmefanya nao kazi hawa kina Nandy.
Yeah.
Ushakuwa star sasa hivi.
Sasa mimi ndo ambacho kila siku nilikuwa namuomba Mungu, hiki kitu ulichonipa kisibaki tu na mimi au na ndugu zangu labda wanijua au na makanisani.
Mm. Mm.
Nataka kiwe kimataifa, yaani dunia nzima ijue kitu ambacho umeniwekea na watu maybe wabadilike au wavuke kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kupitia kitu ulichonipa.
Mm. Mm.
Kwa future yangu mimi ni kufika zaidi ya hapa, yani niende viwango vya juu sana.
Okay.
Yeah.
Baada ya kukutana na Rehema Simfukwe kwa mara ya kwanza, na ni mwimbaji wa gospel mkubwa sana.
Yeah. Kabisa mkubwa. Yeah.
Funua. Twende, hebu nipe kidogo hiyo.
Baba, hii si kweli.
Tumeperform sana.
Yeah, yani kabla sijaja hapa nilikuwa pia naimba huko.
Fanya mazoezi.
Maana ndo kazi yangu, lazima nikae pale stendi nipate chochote.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nimejaribu kidogo.
Ah, okay. Kwa hiyo tuko vizuri sasa hivi.
Yeah.
Ah, haina noma, nitakucheki baadaye. Kumbe tuko vizuri.
Ah, ila kule.
Ah, tuko vizuri. Tuko vizuri. Ah, okay, mipango na Rehema, mliongea mipango gani baada ya yeye kukufacilitate hivyo vitu?
Sasa bahati mbaya ni kwamba ilikuwa ni connection.
Mm.
Sikuani hakuniface mimi moja kwa moja.
Mm.
Kuna Clouds TV kipindi cha Chomoza ndo aliniunganisha naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo alikuwa na kina Evans wale.
Mm. Wakina Huruma Charles hao. Mm, mm, mm.
Ndo aliniunganisha naye ndo mpaka akafika naye pale. Kwa siku napata nafasi ya kupiga naye story na nini.
Okay.
Lakini najua anafuatilia na bless kazi zangu.
Mm. Ulishawahi kuapproach kwa namna yoyote labda kumDM kwamba sasa nimepata kuna moja mimi natamani tufanye moja?
Sasa mimi nadhani hayo ndo malengo yangu baadaye huko.
Mm. Muda si ndio huu hapa?
Yaani ndo sasa ndo tunakuelekea.
Au sio?
Kwa lazima tu ni kwa kuwa Mungu amepanga na itakuwa basi nitashukuru pia.
Mm. Sawa sawa. Baada ya Rehema tuliona Nandy umefanya kitu chake.
Yeah.
Kwanza kwa nini ile ngoma?
Sasa yani mtu tu anaweza asielewe au mtu anaweza akaupenda tu wimbo kufuata mkumbo, lakini ule wimbo ni wimbo fulani wa maisha halisi kabisa.
Mm. Sure.
Yaani wimbo ukiusikiliza kuna namna tu utaamua yani uishi maisha yako kwanza.
Mm.
Maana kuna watu wanapenda kuiga, watu wanapenda kuiga ni maisha ambayo hata huwezi.
Mm, mm.
Kwa hiyo ukisikiliza wimbo unashukuru Mungu kwa hali yote ambayo unayo, unamshukuru hata kama hujapata umepata hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi niliuchukulia kama maisha yangu, sababu na mimi nimepitia maisha hayo, changamoto na nini, nimelala nje, yani kudharauliwa, kutengwa na nini, lakini kwa nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu hata hapa nilipo kwa niliupenda, nikafanya challenge akapenda pia akanitafuta.
Mm. Mara kwanza ulipokuwa unafanya challenge ya hiyo ngoma, kuna kitu chochote uliwaza kichwani kwamba inaweza kaja katokea?
Sasa mimi ukinisikiza nyimbo zangu nyingi nazoimba pale stendi, nyimbo za kutiana moyo, yani nyimbo fulani za kubembelezana, nyimbo za yani mtu akisikiza anasema kumbe kawaida, yani haya maisha ni haya.
Mm. Mm.
Kwa hata ule nilivyofanya nilifanya kwa sababu napenda.
Mm. Mm.
Napenda watu wasikie, watiane moyo. Hata mtu akiniangalia naimba mimi niko hivi, yeye ni nani? Akati tamaa na nini kwa napenda, niliupenda kwa sababu hivyo.
Mm.
Nikaimba kwa sababu napenda, hivyo kaenda.
Na okay.
Yeah.
Baada ya kuanza kuku-DM na nini, kitu gani ambacho kilikuijia siku baada ya kuona?
Yeah. Sasa mimi nilikuwa mtu wa kupokea taarifa tu, maana alikuwa anawasiliana na manager. Jamaa ambaye amejitolea kunisimamia.
Ah, okay.
Kwa hiyo alikuwa anawasiliana.
Tutapiga naye story naye pia manager.
Hata siku ambayo anakuja na mimi nilikuwa sijui. Alikuwa ameni surprise.
Ah, okay.
Walifanya siri.
Ulijisikiaje baada ya kumuona live?
I say, yani furaha fulani ambayo haielezeki kwa sababu Nandy ni amesha improve, ni mtu mkubwa. Anakuja kabisa sehemu ambayo mimi nafaa kutaka tukutane labda hoteli au sehemu gani. Kaja pale pale ambapo mimi nafanyia kazi. Yani nijisikia amani sana, nijisikia raha, kumbe kuna watu wana appreciate kitu tunachokifanya, tena watu wakubwa. Kwa hiyo nikajiona mimi sio mnyonge, na kitu kikubwa.
Sawa sawa. Kweli kweli. Nandy ulipata nafasi ya kuonana naye mkapiga naye story.
Yeah.
Baada ya pale mliendelea kuwasiliana?
Nadhani manager anawasilianaga na manager wake. Maana Nandy anakuwa busy sana mambo mengi.
Sawa.
Wanawasilianaga manager kwa manager. Yeah.
Ni kitu gani ambacho uliwishi ufanye na Nandy?
Ya mimi nadhani nitaka kama Mungu atabless yani.
Ongea hapa, kama ulishindwa kuongea naye siku ile kwa sababu ya kiemko, ongea, mwambie dada Nandy.
Ya na yani ya kitu ambacho natamani kweli sasa hivi ili ni improve zaidi, maana mimi muziki ndo kazi yangu, muziki ndo kila kitu changu.
Nandy.
Kwa natamani nikifanya collab na Nandy, mimi nadhani nitafika sehemu kubwa sana. Mwaka huu kabla hujapinduka nifanye collab na Nandy.
Kweli.
Either nishirikishe au nimshirikishe. Yeah.
Na kama ukimshirikisha ni ngoma aina gani ambayo unatamani uimbe naye?
Itakuwa kubwa sana. Hizi hizi za inspiration, hizi hizi sio Bongo Flava. Mimi najua Nandy yule mtu wa Mungu sana.
Au sio?
Anaimba huko tu kwa sababu ni, ila ni mtu wa Mungu sana. Kwa hiyo tukifanya ngoma kama najua itaenda sana na watu watabarikiwa yani.
Ulikutana na vipi na meneja yako mpaka mkaanza kufanya kazi na makubaliano yenu yalikuwaje?
Yeah.
Maana sio kesho na kesho kutwa Nandy kakuboost au wewe mwenyewe unaweza kukataa.
Ananigeuza.
Wewe meneja niko busy bwana. Meneja tiketi ya mtu mmoja kwenda Dubai, wewe baki bwana. Ilikuwaje kuwaje?
Sawa.
Meneja karibu kwanza hapa naye. Sasa kaa pale bwana meneja naye.
Okay. Sasa tulikutana kwa namna hiyo, maana mimi sikuwa naimba pale stendi. Baada ya kulala sana nje nikawa nimepata kimtaji, maana kuna wanangu walikuwa waniongeaongea. Nikapata kimtaji cha kuwa nauza PP Big G pale stendi. Baada ya kuwa nauza hivyo, lakini kitu ambacho mimi nakipenda ni muziki. Napenda kuimba. Sasa nikiwa nafanya hiyo biashara naimba, najikuta tu naimba
Ulikuwa unafanya biashara ya kuuza?
PP Big G pale pale stendi ya Mbezi. Sasa kuna mama ni mhubiri wa mitaani alinisikia. Mbona una kitu nakisikia, naomba basi nikiwa nahubiri wewe unaimba ili watu wazidi kufunguliwa zaidi. Basi mimi sikupinga kwa sababu ni kitu napenda. Nikaanza kuimba na yule mama, hatimaye akaniachaga, maana ni siku anahubiri mitaa na mitaa, hawezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo ikawa na akaniachia pale, nikaendelea kuimba. Sasa meneja naye huenda alikuwa na safari zake tu, alipita akanisikia, maana ni mwandishi wa habari pia Masanja TV ya online. Kwa akapita pale akapata content akarekodi bila mimi kuniambia. Yeah, akachukua tu content akaposti ikaenda. Sijui aliguswaje na Mungu, Mungu alimuongea, aliongea naye kwa namna gani, akaja kwa ukubwa zaidi, bwana mimi nataka nikusimamie, tufanye kitu, sababu mimi na connection na watu wengi, sina hela lakini na connection, naomba tufanye kazi yani ili huduma yako ni kubwa ifike sehemu kubwa pia. Kwa ikawa hivyo, tulikutana kwa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Nimefurahi moyo wa meneja wako au sio bana, na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, mtu wa maana sana.
Meneja, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka.
Kama kawa.
Kama kawa, habari za kazi.
Nimefurahi kukuona meneja.
Mimi mwenyewe nimefurahi pia.
Kitu gani ulizingatia kufanya kazi na mtu kama Paul?
Paul nilizingatia kwanza muonekano wake, lakini pia na uwezo wake. Nilimuona na uwezo mkubwa sana. Kwa uwezo wake ukanishawishi mimi kumsupport kwa sababu kile kitu alikuwa anakifanya ni kikubwa, lakini kilikuwa kinawafikia watu wachache. Kwa sababu Paul alikuwa hana account ya Instagram, Paul alikuwa hana account ya TikTok, alikuwa hana YouTube, hana Facebook. Kwa hiyo alikuwa anawafikia tu watu wa pale pale stand. Lakini mimi baada ya kuamua kuanza kufanya naye kazi, tukafungua account TikTok Paul Samuel, lakini pia Instagram tukafungua kwa jina la Paul Samuel 16 pale.
Ambayo kwa jina la
Tukaenda Facebook pale tukafungua, tukaanza kuposti zile video ambazo alikuwa anaimba Mbezi pale ili ziwafikie watu wengi.
Ziwafikie wengi zaidi.
Sasa hivi wanaomfuatilia watu wako Kenya, kuna watu wapo Uganda, kuna watu wapo Canada, kuna watu wako Zambia, kuna watu wako Burundi, kuna watu wapo Congo wanamfuatilia. Kwa hiyo Nimejaribu kukifanya kile kitu ambacho nilitamani kukifanya. Na matokeo yake ndo kama hayo ambayo tunayaona sasa. Kwa sababu sasa hivi Paul ana watu, tayari ana mashabiki ambao wako, yani ambao sio hawana access ya kumuona, lakini wanamuona mtandaoni, yani hawana access zile za kuna wengine hawezi kuja Mbezi pale stand anakufanyia kazi. Lakini kwa kupitia mtandao sasa hivi wanamuona, lakini pia kwa kupitia mtandao huko ndo kumefungua njia nyingi ambazo tunaziona sasa hivi.
Dunia si ndio iko kiganjani manager.
Yeah, kabisa.
Safi sana. Mimi nimependa passion. Sasa tunaishia kwenye social media au wewe una experience ya kumsimamia msanii au inakuwaje? Kwa sababu hivi vitu manager, unaitwa manager nani?
Uncle Benny.
Uncle Benny. Uncle Benny, kuna vitu vingi waga vinatokea. Kuna mtu anaweza akauchukua kwa ajili ya kutengenezea tu social media na nini akawa ndo manager. Au sio bana? Kesho wanahitajika watu kuja sasa wafanye biashara ya muziki, wanakukuta wewe huna vigezo vya kuwa manager. Sijui kama unanielewa. Hilo pia nalo lazima ulitambue kwa unapopiga hatua step by step, lazima uelewe kazi ya manager ni nini kwa msanii.
Ndio.
Alafu kuna ule msanii, kuna ule manager anaweza akamtobolesha tu msanii ki Dar es Salaam ama ki Tanzania. Alafu akaja mtu mwingine anataka kummanage afanye international collaboration ambao anatakiwa na connection na mataifa mengine ya nje, wewe unajua lugha.
Sawa.
Kwa mfano mdogo tu tunamuona Diamond, si ndio? Kuna Salam pale, kuna Babtale, kuna Fela, si kuna nani, watu kibao. Au vipi? Na je, wanafanyaje kazi kumsimamia mtu mmoja? Kwa sasa mimi nataka nijue kwa upande wako wewe, una experience yoyote before ya Paul ulikuwa na msanii au ndio tunajifunza hapa hapa na ndio tupo kazini hapa hapa?
Maybe before kuna msanii nilikuwa namsimamia, alikuwa yeye alikuwa anafanya maigizo, content zile za maigizo.
Yeah.
Yeah, kwa namna fulani tulifika sehemu, anaitwa Dogo Sefu, sasa hivi anatumia jina la Sefu Actor.
Anaitwa nani? Okay.
Kuna hatua fulani aisha kufikaga, lakini tu kuna mambo fulani yakaingiliana, akaamua kuacha ile sanaa ambayo alikuwa anaifanya, baadaye akarudi. Baada ya kurudi mimi nilikuwa niko busy na sasa hivi yupo na mtu mwingine wanaendelea, na nafikiri mnamuona huko mtandaoni, mdogo fulani hivi mfupi mfupi.
Na mambo mengine. Namfahamu yes, Sefu Actor kile.
Ya, naye amepita mikononi mwangu.
Okay. Basi safi sana. Mimi naamini kwa hichi kipaji mtafika mbali zaidi, lakini endelea kujifunza kwa sababu umri wako nawe bado mdogo, au vipi?
Ndio.
Yeah.
Na Paul pia umri wake bado mdogo.
Ndio.
Kwa mafanikio siku zote yanaweza yakatufaa tukagombana. Kuna kauli moja Ruge alisema, Marehemu Ruge alisema ni rahisi sana maskini kukutana na wakafanya jambo likaenda.
Kabisa.
Au sio bana? Yaani hatuna kitu, mimi naweza kupiga gita, naweza kuimba, naweza kufanya, basi tukutane ikawa kundi fresh.
Uone yeah. Tunakuwa ya kabisa.
Ila hela ikiingia tu ile kundi limekufa.
Inagawanyika nusu nusu.
Umeona? Kila mtu atajifanya bila mimi wewe usige, huyu bila mimi, unajua zile. Kwa hiyo tukiondoa kila mtu akijiona kwamba huyu kanisaidia na mimi tumesaidiana, basi tunaweza tukafika mbali zaidi, au vipi bwana?
Inakuwa
Kweli kabisa.
say good.
Mimi ninafurahi sana. Nina imani wewe ni manager mzuri na tutafika mbali sana, sio?
Yeah.
Hana shida huyo.
Chochote ambacho unaweza kuongea na mashabiki na Watanzania na wadau juu ya msanii wako, juu ya wewe mwenyewe. Yeah, karibu time yako.
Okay, mimi wasikilizaji ambao wanasikiliza 90.0 Dar es Salaam Bongo FM, niwaambie tu kwamba Paul Samuel ni mwimbaji wetu.
Nukta sifuri Bongo FM.
Kama mnavyoona uwezo wake ni mkubwa, na sasa hivi tuna nyimbo nyingi ambazo tumeziachia, lakini sasa hivi YouTube tuna nyimbo mbili, lakini pia tuna mpango wa kuachia nyimbo nyingi sana mwaka huu na collab kubwa kama hivyo tulivyosema. Kwa hiyo tunatamani sana Watanzania na wasio wa Tanzania watusapoti kwa ukubwa kama wanavyomsapoti Paul. Kuna namna watu wanamtumia sadaka, kuna wengine wanamsapoti kwa mawazo. Mimi nachowaomba wasiache kumsapoti, waendelee kumsapoti pale ambapo tutakuwa tumeachia wimbo, waendelee kushare, wafanye challenge. Kama una wazo lolote pale unaweza ukatushauri. Kwenye dashboard ya Paul Samuel pale pana namba za simu. Zile namba za simu zile Okay.
Zitaje.
Kuna namba ambayo ni ya WhatsApp tu ambayo ni ya kwangu mimi meneja, ambayo ni 07 44 91 15 15. Nitarudia, hiyo ni namba ya WhatsApp tu, 07 44 91 15 15. Lakini pia kuna namba ambayo inapatikana kawaida ambayo ni 07 79 76 38 31.
Sawa.
Unaweza ukapiga pale kama una ushauri wowote.
Usipige sasa hivi sasa. Usipige sasa hivi.
Baadaye, baada ya kipindi.
Baada ya kipindi, maana Bongo akishasikia tu namba hii hapo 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 kashaanza. Na utaona au vipi?
Hatari.
Ndio wanetu hapo. Bana, shukrani sana meneja. Mimi acha niendelee na mwanangu Paul.
Yeah.
Paul, una new joint.
Yeah.
Inaitwaje?
Wimbo unaitwa Nashukuru.
Unashukuru. Kwa nini nashukuru?
Yeah. Kwa sababu ujue nimekuja kugundua maisha haya kama ulivyoona nimeimba ile nyimbo ya Nandy ni hivyo hivyo, mimi ndo kushukuru shukuru. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa kila jambo. Maisha kweli ni magumu, hali ni ngumu, maisha ni hayasomeki, lakini nitakiwa kushukuru kwa kila jambo. Yaani kila ambacho kinatokea kwenye maisha yako ni kusudi la Mungu.
Mimi naamini mtu hawezi kuisimulia mvua kama hajamnyeshea.
Yaani Oh.
Na changamoto kwa nao wewe, watu wengi wanauliza ni mlemavu wa design gani? Ni mlemavu wa miguu jamani.
Oh. Ya mlemavu wa miguu, ya tembelea magoti ndio.
Yani hana miguu yote miwili. Au sio? Yeye anatembelea magoti.
Ya.
Hizo ni moja ya changamoto. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho afu kikaku?
Ya.
Yaani kila ukikumbuka afu cha kufanya ukawa huna, ukaona inabidi tu uendelee kushukuru. Yaani ni kitu gani ulishakutana nacho ikakuumiza?
Ya, sasa muujiza mkubwa sana umenitokeaga utotoni kabla hata sijajielewa. Nilisimuliwa tu na ndugu ambao wapo karibu na mimi, mama. Yaani mimi nilivyozaliwa kuna watu walikuwa hawataki niishi. Ushauri ni mwingi, bwana huyu ni mtu gani kwenye ukoo? Mbona kitu cha ajabu kije kutokea? Mfanyia nenda kumfanya namna yoyote ni asiishi yani. Wengine wakashauri hadi nitupwe chooni, maana ukizaliwa mdogo mdogo unaweza kuingia hata kwenye shimo la choo.
Yeah, sure.
Ya, kwa kitu kama hicho naona ni muujiza mkubwa, ndio maana nasemaga mimi acha nishukuru tu, maana nitakuwa hapa ni neema kubwa sana.
Na utakiwa utupwe yani.
Ya, nitakiwa tu. Yaani sasa hivi hapa singekuwepo po. Ya, angekuwepo po wengine tu.
Sure. Kabisa kabisa.
Ya, kwa hiyo ninaonaga muujiza mkubwa. Nachekaga tu, lakini najua siwezi kununa, siwezi kulia sababu hadi kuwepo hapa ni neema. Kwa acha nifurahi na kushukuru.
Sure, sure.
Yeah.
Bana, huyu hapo ni Paul.
Yeah.
Nataka leo utambulishe ngoma yako umefanya na nani na kwa nini umefanya na mshikaji?
Sasa wimbo wangu ambao upo hadi sasa hivi una siku mbili tu, si ndio? Unaitwa Nashukuru, uko video na audio, uko katika mitandao yote ya digital platform zote. Nimefanya na Stewart Mwakasege, nimemshirikisha kwa sababu ni familia, alikuja kunisaidia. Kama hivyo wote ambao walikuja hapa nataka kufanya naye collab. Nimeanza na Stewart Mwakasege, nitakuja na Rehema Simfukwe, nitakuja na Nandy kama itakuwa sawa. Nimefanya Stewart Mwakasege kwa sababu alisema bwana, nataka tu bless nyimbo tufanye. Na wewe kufanya na wewe ya.
Au sio?
Kumefanya naye na nyimbo nzuri sana ni ya video amesimamia mkubwa Ensa.
Na video nimeona kali sana. So umenyoosha mule baba. Ensa toka shoot.
Ya.
Ah, Ensa kakaangu yule bwana.
Ya, sawa sawa.
Ensa kakaangu bwana.
Kwa ni kitu kizuri kwa watu tu wakasupport hivyo.
Hongera sana. Au sio? Mimi nataka uitambulishe hapa kwa kuiperform.
Sawa.
Tuna beat chorus, Kisi Star ipo hiyo?
Ya,
Beat chorus au tuna sikombi au beat ile?
au ipige tu yote.
Sawa, sawa. Beat verse eh?
Sasa tamsha wimbo wangu.
Ah, okay, sawa.
Wimbo wenyewe
Ah, huu wimbo basi wenyewe.
Piga tu wimbo tutapita.
Bana, mabibi na mabwana, tuko tunatambulisha ngoma ya Paul au vipi sahi hapa.
Yeah.
Na hiyo ngoma inapatikana kwenye digital platform zote.
Yeah.
Yeah. Kwenye digital platform zote. Yeah, kwenye digital platform zote. Ngoma inaitwa Nashukuru au vipi?
Nashukuru, yeah.
Hii hapa tunaitambulisha kwa mara ya kwanza, si ndio?
Yeah, kwa mara ya kwanza Bongo FM.
Kwa mara ya kwanza Bongo FM kwenye show la wana Msiri na Wana.
Yeah. Hii kubwa sana.
Ndio ujue kabisa goma limeshaondoka na sie tunaipa baraka zote au vipi bwana?
Yeah, hii. Amen. Amen.
DJ 6, DJ Kisi Star. Nilisema leo sini twenzetu baba, twende. Yeah, mabibi na mabwana. Yeah.
Kwa kila jambo nimejifunza kushukuru, silaumu Mungu wangu nashukuru.
Nashukuru kwa hivi nilivyo, nashukuru kwa hapa nilipo. Kama si mkono wako nisingefika hapa, ningeshapotea Baba. Tena kama si huruma zako kunihurumia mimi,
Star.
Kuna mengine yanakujaga kama mabaya, ila mwisho wake ni mwema. Sina cha kulalama, nachoshukuru ni neema. Baba asante hata kwa hapa nilipo, japo kwa wengine padogo, ila kwangu ni ndoto.
Bongo FM.
Umenipa wa siku, sijawahi lala njaa, hata nikipitia magumu, neno lako faraja. Sa kwa nini nilaumu wakati umenipa zawadi ya uhai? Na kushukuru, najua mengine nashukuru kwa yale umetenda na yale ambayo bado naamini yatatimia tu. Yesu nakuamini
Kwa kila jambo
kwa kila jambo nimejifunza.
Mungu wangu nashukuru.
Baba,
Kwa kila jambo
nashukuru kwa yote. Asante
Silaumu, Mungu wangu nashukuru.
Nashukuru Baba
Kila jambo nimejifunza.
kwa kila jambo, tushukuru kwa yote.
Kwa kila jambo.
Yeah. Twende baba. Kila jambo.
Nimejifunza kushukuru. Silaumu, Mungu wangu nashukuru.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kushukuru.
Kabisa.
Yaani jifunze sana kushukuru.
Sio kwa Mungu.
Yaani jifunze sana kushukuru. Yaani sikia hiyo point, jifunze sana kushukuru. Nikwambie kwa nini mtumishi? Mimi maisha yangu nimejifunza kushukuru kuliko kuomba. Kwa mimi chochote unachonifanyia mimi nashukuru. Au sio bana? Maana unaweza kaomba afu ukapewa matatizo. Kwa mimi ni moja kati ya watu ambao naamini kwenye neno shukrani. Yaani shukrani ni kitu ndio kuna ushuhuda humo humo, kuna wewe kusema asante au vipi na vitu vingine. Ukizingatia hilo neno lina maana kubwa sana na unaweza ukafika mbali sana tofauti na hapo ulipofika. Bonge moja ya ngoma, ngoma kali sana. Mimi ni mshabiki wako. Na nadhani hata tulivyokuja kabla tujaingia kwenye interview tulikuwa tunaongea, tumepiga story sana, nikasema kwamba mimi nina okay hapo yeah.
Sawa.
Nikakwambia kwamba mimi ninakukubali kwa uwezo uliokuwa nao.
Sawa sawa.
Yaani huo uwezo angekuwa nao DJ Kissy Star ningemkubali pia hivyo hivyo.
Kwa uwezo huo.
Kuna mwanangu anaitwa Fred Wine namkubali kwa uwezo wake. Kuna mwanangu anaitwa Bosco Tone, au sio bana, mwanangu sana yule pale.
Nampata. Yeah.
Kwa uwezo nitakukutanisha naye. Nabidi nifanye naye kitu Bosco Tone, au sio bana?
Sawa sawa. Kabisa.
Mzee naanza na Mungu ile.
Na yeah,
Hebu tupe kwanza moja. Au ndo shughuli.
Baba. Tajipanga tu.
Umeona? Yeah, kwa nini nakubali uwezo wao?
Yeah, sawa sawa.
Yaani kuna watu kwenye haya maisha mimi nakubali uwezo wao, ndio wamekuwa washikaji zangu. Kuna watu kwenye haya maisha ni automatically tu, yani hana cha kunipa, amekuwa ndo mwanangu yani.
Ni familia.
Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Yeah, yani kwa mfano mimi binti yangu Salma nampenda kwa sababu ni binti yangu. Yani angekuja na madhaifu yoyote na nini, yani ndio mwanangu, inabidi tu nimkubali.
Sawa sawa. Ni binti yangu.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mimi nakukubali wewe kwa uwezo wako.
Sawa sawa.
Usitegemee hata siku moja nitakuonea huruma kwa sababu labda wewe ni mlemavu wa nini, wa miguu.
Yeah, exactly.
Ila mimi nitakuweka katika competition, yani wewe nakuweka katika watu ambao unatakiwa ma giant.
Ehe, hiyo kubwa sana.
Yani una deserve kuwa giant, uwe giant kwa sababu una uwezo mzuri, una pitch nzuri, una uandishi mzuri, kuwa pale.
Yeah. Yeah.
Ama mambo mengine akija sehemu nyingine ndio tutasema jamani yule inawezekana, inawezekana.
Ndio tutasema.
Kwa mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakubali sana uwezo wako na nimekwambia direct kwamba nitakuwa mshabiki wako kwa uwezo uliokuwa nao.
Sawa sawa.
Kwa ukinitumia ngoma mbaya kama haitaki kwenda hewani, nakwambia bwana hii ngoma haiendi.
Kabisa. Unasema.
Sio bro, hebu angalia jinsi nilivyo.
Hiyo hapana hiyo.
Hiyo haipo. Neno lolote ambalo unaweza kuongea na mashabiki zako.
Ya kwanza naweza nikakazia hapo hapo. Mimi mwenyewe nachojivunia sitiagi huruma. Yaani hicho watu ndo hata watu nadhani ndo wanapenda hicho. Huyu jamaa jinsi alivyo, hajachukulia ulemavu kama faida.
Ndio.
Yaani anafanya kitu ambacho anacho.
Ndio.
Kwa mimi napenda tu na naweza kuambia mashabiki au watu ambao wananifuatilia au ambao hata hawajawahi kunisikia na wananisikia sasa hivi, nachoomba ni support kwa sababu haya mambo tunategemeana. Siwezi nikaamka mimi peke yangu nikafanya mambo yakaenda. Wao ndo watafanya mimi nifike sehemu ambayo labda nastahili. Nao najua hawatabaki bure. Kuna kitu tu watapata kupitia kitu ambacho mnafanya. Kwa support yao ni kubwa sana, yani inahitajika sana.
Sawa.
Popote utakaponiona, popote utakapokutana na kazi yangu, yani popote utakapokutana na kitu kinachonihusu, wasisite.
Bana DJ Ashraf ni bonge moja ya DJ, mshikaji wangu sana, mwanangu sana, anatokea kwenye familia ya Bongo FM au vipi eh?
Yeah. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Amesema kwamba bwana huyu jamani talent sana, hebu naomba unilink naye. Au sio bana?
Sawa sawa. Da kubwa.
Natamani siku moja mkifanya kazi na DJ Ashraf kama DJ wako.
Okay.
Au sio bana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla hujaondoka nitakupa namba yake, maana akanitumia hapa message ndefu sana na yuko anasikiza show.
Mm. Okay.
Au sio bana?
Ah,
Neno lolote kwa DJ Ashraf.
ametisha sana. Mi napenda. Yaani hivyo ndo najisikia raha yani.
Au sio? Na ni mmoja kati ya watu ambao waga DJ Ashraf naye pia ana changamoto za macho.
Mm.
Au sio bana?
Oh, sawa.
Lakini anakwambia Msiri, mimi nina uwezo wa kufanya hichi kitu.
Eh, ya macho.
Kwa hiyo sio kwa sababu labda unanipa kwa sababu eti mimi na changamoto ya macho.
Eh, sawa sawa kabisa.
No, nipe kwa sababu mimi ninaweza kukifanya hichi kitu. Kama siwezi usinipe.
Mm. Ah, hiyo kubwa.
This is DJ Ashraf, ndo jinsi alivyo na ni mwanangu mpaka kesho.
Ya, hiyo ni nzuri sana.
Au sio bana?
Mm.
Kwa hiyo moja kati ya message kubwa ameituma, anahitaji link yako, nitakupatia namba yake manager, mtacommunicate naye, na yeye pia ni mtangazaji hapa Bongo FM.
Mm. Okay. Mm.
Au vipi?
Sawa sawa.
Yuko anasikiza show. Mimi nikushukuru sana.
Aisee, shukrani pia sana.
Au sio bana? Nimefurahi kwa sababu tulikuwa likizo muda mrefu na leo tunarudi na wewe.
Eh, sawa. Tumeanza na Mungu yani.
Alafu tangu studio imefunguliwa, unaizungumzia kwa studio yetu Bongo FM?
Mlikuwa Ubungo
Tulikuwa Tazara pale. Yeah.
Tazara hii da kali sana.
Au vipi?
Studio nzuri yani, AC ya kutosha yani, kama uko peponi yani.
Ulisema mamako alipokuzaa aliletewa changamoto nyingi sana, si ndio?
Eh. Mhm. Mm.
Aliletewa changamoto nyingi sana na akapambana na wewe mpaka umefika hapa.
Yeah. Mhm.
Leo ni siku ya wanawake.
Aisee, yani
Unaondokaje? Unaondokaje?
sema tu mama ni vile asikilizaga ila hii tunzwe hii. Hii tunzwe mama, ni mama nampa big up sana kwa sababu yeye ni amepambana yani amechangia 90% ya mimi kuwa hapa hadi sasa hivi. Maana hata kutokea ugomvi na mimi na baba na nini anaingilia kati. Tokea watu mnanyamba anaingilia kati. Ya kwa hii siku itunzwe, mama akija kusikia ajisikie na yeye raha, yani ni ametisha sana tuseme. Ya mama kokote alipo aisee, nampa maua yake.
Au vipi eh?
Ya.
Na kwa kina mama wote. Bwana mwanangu anaitwa DJ Sharifu.
Mm.
Au vipi? Sio DJ Ashraf. Sasa yeye sijali afu akise mwambie mwanao unajua eh.
Jawa.
Haya, mimi natoka nje ya kii ujue.
Nafanya naye kipindi kila Jumamosi, Special Zone.
Kila Jumamosi eh? Au umeona sasa. Kwa hiyo mwamba pia inabidi Jumamosi ijayo aje.
Aje inabidi aje.
Au vipi? Ya DJ Ashira, DJ Sharifu au vipi bana?
Special Zone. Sharif.
Mm, sawa sawa.
Ya ni moja kati ya watu alinitumia message hapa na maneno yote aliyokuambia ni kwa ajili yake.
Ya. Sawa sawa.
So yeye aliniseveaga Ashraf.
Sharifu.
Ni noma sana. Bana mimi nikushukuru sana.
Yeah, thank you sir.
Sisi tunaendelea kucelebrate, tuna professor anakuja time ya baadaye. Sasa hivi acha tumpishe kwanza DJ Kisi Star,
Sawa sawa. Mm.
Yeah.
kipenzi cha akina dada, mtoto wa Sinza. Yaani ukikaa Sinza unaamkia mapambano.
Mm.
Unaanza kupambana we.
Sawa sawa.
Ukitaka sijui kufanyaje unaenda wana misemo yao wanangu wa Sinza au vipi?
Eh.
Mimi nikushukuru sana mwanangu.
Aisee, mimi nashukuru sana.
Nikutakie kila la heri. Tunaye baadaye tutaicheza ngoma yetu, lakini kwa sasa hivi acha tukuache na hii ngoma ya Asante ya Nandy au vipi eh?
Yeah. Eh. Eh, hiyo.